Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio kipindi hiki. Ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ndugu zangu, kwa siku ya leo tena nawakaribisha tena kwenye kipindi hiki ambacho mnakijua ni kipindi kile cha ufunuo wa maandiko ambao ulikuwa umefichwa na wale waliouficha, lakini ni kazi bure ambao walifanya. Siku ya leo namshukuru Tete ambaye ni Loba kwa ajili ya uweza alio na mkuu. Maana ikiwa leo tumefanikiwa kabisa kutengeneza video ni kwa ajili ya mapenzi yake. Maana leo yani kulikuwa usumbufu mkubwa sana, maana ibilisi hakupenda kabisa kipindi hiki nikipitishe kwa siku ya leo, lakini Luba amesaidia, ametuwezesha, kwa hiyo tumeshinda. Ni vita ambavyo tuko navyo, lakini tayari tuko kwa muda huu kwa ajili ya kuongelea ule ukweli ambao uliletwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ambaye ndiye mwalimu pekee. Wapendwa, siku ya leo kabla sijaingia, kwanza nawaambia kwamba hii ni Bibèl:, la Bible authentique and originelle, ambayo haina hata kosa yoyote ile. Unaweza ukaagiza kwenye leseditionzululasan.com. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni urithi wetu pia wa kiroho. Maswali yote ambayo yanahusu uumbaji, mwanadamu, mtu, yote yako humu. Kwa hiyo chukua muda, angalia jinsi unaweza ukafanya ili upate kuipata Bibèl:, maana mambo ya kesho hatujui sote, ni Luba mwenyewe na uweza wake ulimkuamba ni Mudi Musangi. Kabla sijaingia kwenye kipindi cha siku ya leo, kama gisi mada unavyoiona, kuna swali ambayo niliweka kwenye Facebook ya, na ndugu walio wengi wametoa majibu mbalimbali, lakini kaona kwamba ni muhimu zaidi sana tuende kuliongelea kwa ufupi tu, ili niweke wazi zaidi sana watu wapate kuelewa hizi andiko ambazo zipo, ambazo ukizisoma kwa zinachanganya mno. Maana unaweza ukaangalia kabisa unasema no, zinapingana. Na kutokana na hilo ndugu zangu, andiko lenyewe ni kuhusiana na Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 14, Waebrania 12:14, ambayo inasema jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Na kitabu cha pili ni Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 20, mstari wa 34 hadi 37, ambayo inasema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Nasimama kwanza hapa, maana Waebrania 12:14 inasema kwamba jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Alafu Mathayo inakuja kusema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Tayari inaanza kusumbua walio wengi. Naendelea kusoma. Sikuja kuleta amani bali upanga. Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake, na maadui wa mtu aiza, na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ampendai baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kwa hiyo kupitia nguvu zake Mudi Musangi tutaenda kuongea, tutaenda kufafanua zaidi sana andiko hili linapenda, aiza andiko hizi mbili zinapenda kumaanisha namna gani. Kitu cha kwanza, Waebrania 12:14 ambaye inasema jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Hapa tunaweza tukaangalia kwenye aina mbili. Hapo tukiangalia kwenye tukiisoma ili andiko na tulitafakari kama jinsi lilivyo, ina maana kwamba kila mtu na mwanadamu yeyote yule ambaye anaishi katika ulimwengu huu unatakiwa uwe na amani, utafute kuwa na amani na huyo mtu, aidha na huyo binadamu. Yaani tukisoma hivi moja kwa moja natuambia hivi. Lakini fanyeni angalisho zaidi sana. Kweli kuna mmoja anaweza kusema kwamba labda ni kwa sababu ya walifanya hivyo kwa ajili ya utumwa. Kwa upande mmoja nikasema ndio. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hata kama kuna mtu ambaye anakupiga aidha anakuibia, unatakiwa kuwa na amani naye. Hata kama anakumiliki anakufanya nini, unatakiwa kuwa. Sasa ule anayetakiwa ni nani? Maana sijui kama inaeleweka. Hapa ni Mkristo anayeambiwa hivyo, awe atafute, ajitahidi kuwa na amani na kila mtu. Sasa kwa kifupi ni kusema kwamba Wanaposema na unaposoma kwamba jitahidi kuishi kwa amani na watu wote, nakwambia uende wapi uende wapi, huwezi kuishi na amani na watu wote hapa duniani. Hiyo haiwezekani, na hilo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu swali ambalo ninaweza nikauliza ni kwamba je, Jokisabe ambaye ni Kristo, je, alikuwa na amani na Mafarisayo? Hilo ni swali ambalo nawapatia. Wakati Jokisabe alipokuwa kwenye mti, kulikuwa kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia wanasema kwamba kuna wanyang'anyi wawili ambao walikufa pamoja, yani walikuwa kwenye mti nao pia. Sasa unafikiri kwamba hata wale wawili pale kuna mmoja ambaye alikuwa na amani na mwingine? Maana mmoja alimdhihaki Kristo kwa mujibu wa maandiko, na mwingine akasema kwamba oh, wewe nani, kwa nini haujui kwamba huyu ni hivi hivi? Je, kulikuwa amani kati ya hao watu? Kwa hiyo fanyeni angalisho wakati mnaposoma maandiko na mpate kuelewa ni kitu gani. Wanaposema jitahidini kuishi kwa amani na watu wote, maana yake hawa watu wote sio watu wote. Hawa watu wote ni watu wanaokubali neno, ambao mnaishi nao katika neno. Lakini angalisho tena pia, haijamaanisha kwa sababu unatakiwa kuwa na amani na watu ambao mna imani moja, kwamba wale ambao hamna imani nao kwamba ndio mtawafanyia kila kitu ambacho mnakipenda. No, haijamaanisha hivyo. Haijamaanisha namna hiyo. Lakini wale hauwezi ukawa na amani nao. Kitu kingine ni kwamba wanasema kwamba utafute amani na kila mtu. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unajua kwamba kutokana na hata mafundisho haya hakuna amani kati ya wewe na watu wengine. Na tunapoongea hivi moja kwa moja tunashuka kwenye andiko la pili ambayo ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 37 ambao unasema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Huyu ni Kristo anayesema. Walio wengi watasema labda maandiko yanapingana. Maandiko hayapingani, hapana. Maandiko hapa hayapingani. Lakini ni namna gani unavyochukulia huu msemo ambao unasemekana hapa. Mimi sikukuja, msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Hapa anaposema upanga, kila mtu anaona kwamba mpanga huo anaenda kukata watu kichwa. Aidha sijui anaenda kufanya mambo mengine. No. Mpanga hapa kiroho ni neno. Maana unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania 4:12 inasema kwamba neno la Mwenyezi Mungu ni kama upanga. Kwa hiyo Kristo anaposema kwamba sijaja kwa ajili ya kuleta amani bali upanga, yaani upanga wenyewe ni neno lenyewe, na hilo neno ndio litakalokata watu. Maana unapoongea neno fulani, si unasikia watu wanaumia? Ni upanga huo. Na akaendelea kueleza kwamba msizani kwamba nimekuja kuleta amani duniani, sikuja kuleta amani bali upanga. Maana, sikiliza sasa, maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake. Kutokana na neno hili, kuna wengine ambao hawana amani na familia zao. Mama anasema, kwa nini wewe mtoto unachukua hili imani hatulijui na vingine? Hakuna amani kati ya ndugu na ndugu. Haya mambo mnayaishi, si ndio? Haya mambo ndugu zangu mnayaishi. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba ni kwa sababu ya neno. Neno liko kama vile upanga, na linaposhuka, unapoliongea, watu wengine wanaumia. Awe baba awe mama, aangalie yeye ni no, haiwezekani. Mtoto wangu mimi ambaye nimezaa, kwa nini aende kuchukua imani lingine ambalo ni potofu, hatulijui ile mambo mengine, wewe nini? Mambo mengi ambayo wanaongea. Lakini Kudumane Mula ambaye ni Kristo anaendelea kusema hapa chini, tuseme kwa mfano, na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Sasa akasema hivi, ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi. Maana yake ni nini? Yaani ukipenda mama, yaani ukisikiliza mama zaidi, ukisikiliza baba zaidi kuliko kulisikiliza neno ya kweli. Kwa sababu mama amesema kwamba achana na hilo neno, achana na huo ukweli, na wewe unamsikiliza kwa sababu ni mama, kwa sababu ni baba, unaacha kweli ambao wewe unajua kwamba ni kweli, lakini kwa sababu ya kumzurizisha mama. Basi anasema namna gani? Ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Kwa hiyo haustahili, na ikiwa haustahili umeachika. Na hivyo hivyo hata kwa mama, ukipenda mwanao aza binti yako kuliko yeye, yeye nani? Neno, hapo pia anakuacha. Kwa hiyo fanyeni angalisho zaidi sana ndugu zangu, huu ndio ukweli ambao upo, yaani ni mambo ambayo tunaishi. Maana kweli ndio upanga, sio kwamba labda Kristo nimekuja kuleta upanga, muko wapi nitaenda kuwa, unaona, sio hivyo. Ya, upanga ni neno. Yes, upanga ni neno lake Luba ambalo linafananishwa hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo nafikiri huu ndio ufunuo upo. Kwa hiyo jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Hamwezi kuwa na amani na watu wote, hamwezi kuwa na amani na wale watu ambao hawapendi kweli yako, hawapendi Luba wako ambaye unamwamini.
Mnaona eh? Sasa utakuwa na amani naye namna gani? Haiwezekani. Hamtapigana, lakini wewe ukiongea hiki yeye hajisikii vizuri, na wewe akitusi luba wako aiza imani lako tayari haujisikii vizuri, si ndio? Amani haiwezi kuwa kwa watu wote, lakini hii amani ni kama sisi ambao tuko kwenye kundi moja, tunatakiwa kuwe na maelewano, tusisozane. Ikiwa kutakuwa hivi, basi tunawekana chini, tunaangalia tofauti, maana shetani huwa anaingia kila sehemu. Unaona, anakuwa na pepeta ili asumbue, lakini tuwe makini tu zaidi sana na kuombana msamaha na kuongea haraka, basi tunafunga milango na hakuna kitu ambacho kitaendelea. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilipenda kueleza. Niliona kule kwenye Facebook ni vizuri kweli kujibu, lakini kaona no. Walio wengi huu ufunuo hawaujui. Hata tufanye hivi kwa ajili ya kusaidia wengine wapate kuelewa zaidi sana kitu gani ambacho Luba anachokipenda kuambia kuhusiana na Mathayo sura yake ya 10 34 hadi 37 na kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 hadi mstari wake wa sura yake ya 12 mstari wa 14. Wapendwa, nafikiri ndio hicho. Basi tunaingia kwenye mada yetu ya siku ya leo, asili ya ualbino. Na swali, je, Nuhu alikuwa albino? Wapendwa, naamini kwamba mafundisho ya siku ya leo lengo lake sio kwa ajili ya kuja kubomoa, hapana. Bali lengo zaidi sana ya mafundisho mnayoyapata ni kwa ajili ya kurejesha taifa la Luba. Yaani kurejesha ule ukweli wa taifa la Luba ambao ukweli ulikuwa umefichwa zaidi sana na wale ambao walioficha, nyote mnajua. Na mnatakiwa kuelewa kwamba kuna moja kati ya vitabu vya Enoch, kitabu kimoja ambacho kinasema kwamba Nuhu alikuwa albino. Yes, kwamba Nuhu alikuwa albino. Na unapochunguza vizuri, watu walio wengi zaidi sana hawajui zaidi sana asili ya albino, ya ualbino tuseme, na namna neno albino maana yake ni nini. Walio wengi hawajui asili ya ualbino, hawajui. Na haya ni mambo ambayo ni muhimu, unatakiwa kuelewa yanakuja namna gani, yako namna gani. Je, ualbino ni ulemavu? Je, ni ugonjwa? Je, albino ni mtu mweusi? Haya yote ni maswali ambayo ni muhimu zaidi sana kujiuliza na mpate ukweli ambao upo. Nafikiri kwamba labda mafundisho ya siku ya leo labda yatakuwa mafundisho ambayo kwa baadhi labda itawaumiza, inatangulia kusema, lakini sio lengo kuumiza, bali ni kurejesha na kuweka ukweli kama gisi ulivyo. Na tutaongea kama gisi ulivyo, hatutaongeza, hatutapunguza, lakini kuongea kama gisi ukweli ulivyo. Kwa hiyo cha kwanza tunaweza kuangalia kwanza neno albino. Neno albino katika lugha ya Uhispania huko, kwa sababu ni okay, Uhispania wanasema, wanaita albino, albino tu, albino kama Kiswahili. Na Kilatini wanaita albus, albus. Na maana yake albus mkilatino ni nyeupe, yani mzungu, aiza mweupe, aiza nyeupe, njo albinos, aiza albus mkilatino. Ndio maana ndugu zangu, unapoangalia albino ni rangi moja na mzungu, kwa sababu neno albino maana yake kwanza ni nyeupe, aiza mzungu. Ndio maana ya neno kwanza tu albino. Twende vizuri, msikilize vizuri. Kwa hiyo katika mafundisho haya ambayo mnayosikia kwa siku ya leo, tutajihusisha zaidi sana na maalbino ambao wanapatikana barani Afrika zaidi. Huko ndio tutaangalia zaidi sana. Yaani wale maalbino ambao wana muonekano wa mtu mweusi lakini kwa ngozi ni nyeupe, aza ni ngozi ya wazungu, lakini muonekano ni watu weusi. Albino wanaopatikana barani Afrika ndio tutaongelea kwa siku ya leo. Na unapochunguza hata kwenye internet, hata sehemu zingine zote unaweza ukasoma, wanasema kwamba ualbino ni ugonjwa wa asili ya maumbile. Kwa nini ni ugonjwa wa asili ya maumbile? Kwa sababu maalbino hawana ile wanayoita melanini ndani, aidha katika mwili wao. Hawana hiyo melanini. Melanini tutaenda kuonyesha ni kitu gani, na wengi wanajua melanini ni nini. Sasa watu weusi wanayo, maana hiyo melanini ndio inasababisha mtu hata kama kuna jua ya namna gani, Yaani jua alikufanya chochote kweli, unaweza ukawa ukageuka kuwa mweusi zaidi sana au mambo mengine, lakini haiwezi kukuumiza, maana uko na melanin, kwa sababu jua linaweza, yani ile mishale ya jua inaingia moja kwa moja ndani, kwa sababu kutokana na melanin ambayo uko nayo, yani ni kama vile energy ambayo inaingia ndani ya mwili wako. Lakini kwa wengine ambao hawana melanin, yani ni kupiga inaumiza. Yani ndio maana watu wanakufa hata na kanikili. Yani wimbi la joto linaua walio wengi, lakini mweusi na kwa sababu ya neno hilo melanin. Kwa hiyo weusi wanayo, albino hawana melanin, na wazungu pia hawana melanin. Na ndio maana mtu mweusi yeye anaweza kuvumilia joto la hali ya juu, anaweza kweli kweli kuvumilia kwa karne na karne, lakini kwa watu wengine za rangi zingine ni vigumu zaidi sana kuvumilia. Hilo linaeleweka. Na ndio maana katika kipindi cha ukoloni utakuja kuona kwamba na katika historia weusi walio wengi sana walikuwa kwenye mashamba ya miwa, kwenye mashamba ya pamba, wakifanyiwa kazi, yani wakifanyishwa kazi katika mazingira ambayo si mazuri. Nyote mnajua historia. Ingawa historia yenyewe waliandika wenyewe, kwa hiyo haiwezi kuwa sawasawa na jinsi ilivyokuwa. Lakini hicho ni kitu ambacho walifanyiwa, yani waliwekwa kabisa kwenye jua kali, wanafanya kazi, lakini hawakuwa wanafariki kwa ajili ya jua. Hapana. Kwa sababu ngozi zao zilikuwa zimemeza, zilikuwa zikimeza zaidi sana nguvu, aidha uweza ule wa jua, ile mishale haikuwa inafanya kitu chochote kwa mtu mweusi. Na tutawaambia kwa nini ilikuwa hivyo. Kwa nini inameza? Kwa nini? Na kitu msichokijua ndugu zangu ni kwamba melanini inapatikana ndani ya jua ili mjue, na ndio maana hata kama jua linashuka kwa mtu mweusi alimuunguzi, kwa sababu jua lenyewe liko na melanini. Kwenye mti kuna melanini, mazingira ni melanini, mwezi una melanini, nyota zina melanini, na mtu mweusi ana melanini, lakini mzungu hana melanini, albino hana melanini. Je, mnaelewa hilo? Na tunaposema melanini, sijui kama jua, mwezi, nyota, miti, dunia yenyewe ina melanin pia. Yaani ni ADN moja, aza ni DNA, aza ni chembe moja ambazo zimeumbwa na mtu mweusi pia. Nafikiri hili ambalo tunaongea linaeleweka. Kwa hiyo tutaenda kuangalia moja kati ya tafsiri ya kitabu cha Enoki kama jinsi nilivyoanza kutanguliza, inayopenda kuonyesha kwamba Nuhu alikuwa albino. Yes, walio wengi nafikiri mkisoma kwenye vitabu vya kitabu cha Enoch, maana walileta tafsiri za kutosha sana. Ndio maana nasema kila wakati muwe makini ndugu zangu wakati mnaposoma. Wanapenda kutuaminisha kwamba Nuhu kwamba alikuwa albino. Na tutaenda kukisoma hicho kitabu. Hatutasoma Kifaransa, nifanya tafsiri ya Kiswahili. Livre d'Enoch chapitre 105 verset 1 à 2. Yaani hiyo unaweza kuangalia hata kwenye internet, unaweza kaandika Livre d'Enoch kwa wale ambao wanasoma Kiingereza. Sijui Mkiingereza kumrazi, Mkifaransa. Sijui kwa Kiingereza labda inapatikana pia. Livre d'Enoch chapitre 105, yani chapter ya 105 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema hivi: baada ya muda mtoto wangu Metusela alimpa mwanaye Lameki mke. Yani alimwoea mke. Huyu, yani huyu mke wake wa Lameki ambaye alipewa, akapata ujauzito, akazaa mtoto ambaye nyama ya mwili, sikiliza vizuri, nyama ya mwili wake ilikuwa nyeupe kama theluji na nyekundu kama waridi, nywele zake zilikuwa nyeupe na ndefu kama pamba na macho mazuri. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Hicho ni kitabu cha Enoch, chapter ya 105 mstari wake wa kwanza hadi 2. Kitu cha kwanza wanasema kwamba huyu mtoto ambaye alizaliwa, ambaye wanasema ni Nuhu, kwamba nyama ya mwili wake Nuhu ilikuwa ni nyeupe. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba huwezi ukamtambua mtu kwamba ni mzungu, aidha mtu ni mweusi, aidha mtu ni albino kulingana na nyama ya mwili wake. Kwa sababu ya nini? Ili kutambua mtu kwamba kweli huyu ni mweusi, aidha mzungu, aidha sijui albino, unamtambua kupitia ngozi ya mwili.
Yaani ngozi yake ndio unatambua, lakini nyama ya mwili iko ndani ya ngozi. Na kweli unapochunguza nani mwili wetu una mambo mbalimbali. Baada ya kutoa hii ngozi chini hapa utakuja kuona kuna nani ya nyeupe. Na ikiwa kweli kweli ilikuwa nyeupe, lakini wao kutokana na hili ambalo wamesema kwamba nyama yake ilikuwa, yani nyama ya mwili wake ni nyeupe, kuliko wao kuandika kwamba nani ngozi yake ilikuwa nyeupe, wanakuambia ni nyama. Sasa huwezi ukatambua mtu kwamba ni mzungu au albino aidha mweusi kulingana na nyama ya mwili wake. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo hapa walipenda kubadilisha, lakini hawakujua wafanye namna gani, aidha waweke namna gani. Unaona, hicho ndio kitabu cha Enoki pia ambacho ni moja kati ya tafsiri ambazo waliziweka. Na ndio maana unapoangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 10 mstari wa 11, wanatoa utofauti kati ya ngozi na mwili, aidha na nyama za mwili. Wanasema hivi: uliumba mwili wangu, ndio Ayubu 10:11, uliumba mwili wangu kwa mifupa na mishipa, ukaifunika mifupa yangu kwa nyama na ngozi. Hicho ni kitu cha kwanza ndicho walichokisema kwenye tafsiri hii ambayo tumesoma ya Livre d'Enoch, aidha kitabu cha Enoki. Kitu cha pili ambacho walisema, wanasema kwamba nywele zake huyu mtoto ambaye ni Nuhu zilikuwa nyeupe tena ndefu. Tunaposema hivi, aweza kusoma hapa, tayari tumeingia kwenye muonekano wa mzungu. Sijui kama inaeleweka. Na kitu cha tatu wanasema kwamba alikuwa na macho mazuri, kwamba alikuwa na macho mazuri. Lakini nasema huu ni uongo kwa sababu albino hawana macho mazuri. Samahani kwa kusema haya, lakini lazima ukweli unatakiwa kusemwa. Yaani ukweli wa asili lazima urejeshwe. Sasa maalbino wana matatizo, wana tatizo zaidi sana na mwanga wa jua ambao unawasumbua sana kwenye macho, ili watu walio wengi wanalijua. Hii sio siri. Hawawezi kuvumilia kuangalia kwa muda wa kutosha zaidi sana mwangaza zaidi sana hivi, wakae hivi kwa muda wa kutosha wanaangalia, tayari inawasumbua kwenye macho. Kwa nini? Kwa sababu hawana melanin ili kulinda macho yao, ili lieleweke na ijulikane ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba maalbino wana matatizo ya kuona, yaani matatizo ya macho. Na hata unapouliza madaktari wanathibitisha haya nayo yasema kwamba kweli kweli wana matatizo ya macho. Maana albino hawezi aidha huwezi mwambia kwamba angalia nani jua hili uangalie, no, hilo haliwezekani. Unaweza ukamwambia kweli, lakini kufanya hivyo bila hata kuangalia mwanga tu unakuwa unamsumbua. Hilo linajulikana. Sasa kwa hiyo hao walioandika hichi kitabu katika kitabu cha Enoki sura yake ya 105 1-2, wao wenyewe kwanza walijichanganya. Maana walipenda kubadilisha historia ya Nuhu ili kwamba waiweke kwamba yeye alikuwa ni albino. Walipenda kubadili rangi yake, walipenda kubadili nchi yake ili weusi wabaki katika giza, wasijue ukweli kuhusiana na huyu anayeitwa Nuhu. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San yupo kwa ajili ya kurejesha ukweli ambao ulikuwa umefichwa, ukweli ambao ulikuwa umenyang'anywa kabisa na wale wanyang'anyi. Hasa ikiwa mnapenda kuelewa zaidi sana mambo ambayo tunapenda kuyaongea kwa siku ya leo, ikiwa unasema kwamba Nuhu alikuwa albino, inakuwaje katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 ambayo inasema Nuhu alikuwa mkulima wa kwanza, alilima shamba la mizabibu. Wapendwa, wakulima huwa wanalima wapi? Wanalima nje, hawalimi ndani, wanalima nje. Na unapoangalia haya mambo yalitokea barani Afrika, ili siwezi nikarudilia tena, yalitokea barani Afrika, yalitendeka barani Afrika. Kwa hiyo wakati wa kulima kulikuwepo jua, kulikuwepo jua ambao labda ni jua kali ambalo lilikuwepo katika kipindi hicho. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Na ujue kwamba ikiwa kuna jua, labda kuna joto kali ambalo kwelikweli, ambaye wewe ikiwa ni mlimaji kabisa unastahili kuvumilia hayo yote. Sasa ikiwa kwelikweli Nuhu alikuwa albino, anaweza kuvumilia kwelikweli hiyo hali yote, kwamba awe mkulima kwelikweli wa kwanza? Kwa sababu maalbino hawawezi wakavumilia mishale ya joto, aidha ya jua, hawawezi wakavumilia. Hawawezi wakavumilia kwa sababu hawana DNA, aidha chembe ambayo jua inayo, hawana. Kwa hiyo hawawezi wakavumilia. Lakini kwa mtu mweusi hilo inajulikana kwamba yuko naye. Sasa mtaniuliza, je, ina maana kwamba maalbino sio watu weusi? Tutaingia ndani na tutaenda kuwaonyesha ukweli halisi wa kila kitu. Ili jua ambalo tunalijua ambalo linapiga kila wakati, kweli linaweza likasababisha mambo mengi zaidi sana kwenye mwili wa albino. Jua hilo hilo linaweza likasababisha vidonda hadi mtu kupata hata, yani albino kupata hata kansa ya ngozi. Hilo inawezekana. Hilo inawezekana. Kwa hiyo kusema kwamba Nuhu kwa mfano alijenga safina, na kweli tunapojua kwamba safina inajengwa, sio kwamba inajengwa ndani, inajengwa nje ambako kuna jua kali, na kwamba alikuwa albino, huu utakuwa ni uongo mtupu. Na sio tu kuhusu hilo, bali pia andiko hili ambalo wameliongelea hapo si sahihi. Sasa swali linabaki, je, ualbino je ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukia, aweza kuambukia, ya kuambukia, si ndio? Mtu mwingine, aidha unaweza kuambukizana, sijui huu ugonjwa unaweza ukaambukia mtu mwingine. Jibu ni hapana. Ni hapana, kwa sababu ualbino yani ni wa kizalikio tuseme. Yani ni mambo ya maumbile kutoka kwenye, yani kwa wazazi wawili. Sio mambo ambayo ukiwa na albino hapo kwamba oh tayari na utakuwa albino. No, sio hivyo. Yani mambo ya asili, ni mambo ya maumbile, yani mambo ambayo yanatembea na generation katika familia, ni mambo ambayo yanakuja hivyo. Lakini tunataka kuonyesha namna gani asili yake ni ipi zaidi sana. Sasa mtu mweusi, mwanamke, aidha mwanaume mweusi na mwanamke mweusi wanaweza wakazaa mtoto ambaye ni albino. Sasa ikiwa wanazaa mtoto albino, yani mpate kuelewa kwamba maana yake ni kwamba katika familia ya mmoja kulikuwepo chembe ya albino ndani ya familia hiyo. Yes, kuanzia kwenye mababu na mababu, babu, babu, babu huko. Ili mnatakiwa kulijua. Lakini tunaenda kuangalia asili zaidi sana ya ualbino ni nini, au chanzo cha ualbino ni kitu gani? Hayo yatakuja. Maana nimewaambia kwamba albino maana yake ni mweupe, aidha mzungu, hapana nyeusi, hapana mweusi. Na pia twende kuchunguza kabla tujaingia kwenye asili, twende kuanza kuchunguza Biblia yenyewe inasemaje kuhusu jambo hili, au makuhani wa zamani walikuwa wakiongelea namna gani kuhusiana na jambo hili la ualbino, aidha uzungu, aidha rangi ambayo iko tofauti na watu weusi, aidha rangi nyeusi. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Walawi sura ya 13 mstari wa 9 hadi 11, ambaye inasema hivi: kama mtu ameshikwa na ukoma, ataletwa kwa kuhani. Kuhani atamwangalia, na kama kuna uvimbe mweupe ambao umezifanya nywele zake ziwe nyeupe. Nasimama kwanza hapa, tayari hii ni alama moja ya maalbino ambayo nywele za ngozi ni nyeupe, na uvimbe huo umegeuka kuwa kidonda kibichi, huo ni ukoma wa muda mrefu. Kuhani atamtangaza mtu huyo kuwa najisi. Hakuna haja ya kumweka mtu huyo kwa uchunguzi, kwani yu najisi tayari. Wapendwa, hapa wanaongelea watu weusi, maana wanapoongelea kuhusiana na mambo ya ukoma hapa ni watu weusi zaidi. Yes, ni watu weusi. Yaani wakati mtu mweusi anapovamiwa na ukoma, aidha ugonjwa wa ukoma, Kwa sababu ikiwa mzungu ana ukoma hauwezi ukajua, hauwezi ukatambua, kwa sababu ukoma ni mweupe, na ikiwa wewe ni mweupe unapata ukoma, ni vigumu sana kujulikana kwamba una ukoma. Lakini kwa mtu mweusi unaonekana, maana unaenda unabadilisha kidogo kidogo rangi yako za mwili wako. Sasa andiko limetuonyesha kwamba mtu yeyote aliyekuwa na ukoma alikuwa najisi, yani alikuwa akiitwa kwamba ni najisi. Hapa si hapa ni, yani ni swala la nani, la rangi. Yani ni swala la rangi. Hapa ni mambo ya rangi. Yes. Lakini nasema kila wakati kwamba siko hapa kwa ajili ya kusumbua kwa mfano mtu fulani na watu wengine, bali lengo ni kurejesha ukweli kama ulivyokuwa hapo awali. Kwa mujibu wa kitabu cha Walawi sura yake ya 13 mstari wa 9 hadi 11, inaonyesha kwamba yule Nuhu wa Biblia, aidha yule Nuhu ambaye aliandikwa katika kitabu hicho cha Enoki sura yake ya 105 mstari wa kwanza hadi 2, alikuwa najisi. Yes. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba rangi nyeupe ni rangi ya laana kwa mujibu wa kitabu cha Walawi sura yake ya 13 mstari wa 9 hadi 11. Pia ualbino aiza albino ni kufuru na laana kwa mujibu wa kitabu cha Walawi sura yake ya 13 mstari wa 19, mstari wa 9 hadi 11. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ukoma ambao mkifaransa wanaita lepre, na kuna tambi, nafikiri ni Kiswahili kizuri, si ndio? Tambi ambayo inaitwa dartre. Hizo ni aina za kufuru, maana zina rangi tofauti na nyeusi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio maana barani Afrika utaona walio wengi zaidi sana wanawachukulia zaidi sana maalbino kama wachawi, wanawachukulia kama kitu cha kukataliwa, wanawachukulia kama kitu ambacho ni karaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu mweusi anajua kwamba ni hali isiyo ya kawaida kuona huyu albino yuko hivyo. Yaani kwake kuna kitu ambacho kinamwambia no, hii sio kawaida, huu ni ulemavu, hatuzoei hivyo. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Hichi ni kitu ambacho kimo ndani ya mtu mweusi. Muelewe vizuri, muelewe tunakoelekea. Kwa hiyo Loba aliye juu ya kila kitu na ambaye anaishi tofauti na namna watu wanavyofikiria alivyo, hawezi kumtuma albino ili aje akomboe ulimwengu, ili aje akomboe taifa. Hilo haliwezekani. Au kumtuma mzungu kuja kukomboa ulimwengu, hilo haliwezekani. Maana mambo ya kiroho ni swala la rangi. La spiritualité est une question de race. Naposema hapa, walio wengi wanafikiri ni ubaguzi. No, huu ni ukweli wa asili. Kama tulivyosema katika kitabu cha Walawi 10 sura yake 13 mstari wa 9 hadi 11, ukoma aiza tambi tumeona kwamba ni kufuru, ni laana kwa yeyote anayepatwa na jambo kama hilo. Huyu anatangazwa na kuitwa kwamba yeye ni najisi. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21 hadi 27 inasema, lakini hakuna chochote kilicho najisi kitakachoingia humo, wala mtu yeyote atendaye mambo ya kuchukiza au ya uongo hataingia humo. Unaweza ukaendelea. Kwa hiyo mambo ambayo ni najisi si vizuri, si jambo ambalo ni nzuri, hapana. Yaani kwa Mwenyezi Mungu, yani haistahili. Na unapochunguza kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 14 mstari wa 4 inasema, nani awezaye kutoa kitu kisafi kutoka kitu kichafu? Hakuna anayeweza. Kwa hiyo rangi ya asili, wapendwa wasikilizaji, njoo hii nyeusi, ndio rangi ya asili. Sasa hii rangi ya asili ikianza kuvamiwa na rangi zingine, aidha kugeuka kuwa rangi nyingine, yaani moja kwa moja hiyo rangi itaitwa kwamba imekuwa rangi Najisi. Yaani imebadilika, imechukua rangi nyingine, kwa hiyo ni najisi. Na mtu mweusi anaweza kukaa kwenye jua muda wa kutosha, muda mrefu anakaa kwenye jua, na jua aliwezi likamsumbua, aliwezi kweli anaweza akawa mweusi kama jinsi nilivyosema, lakini jua linampa vitamin. Yes. Kwa sababu mtu mweusi anayo melanin na jua pia. Kwa hiyo anaingiza ni vitamin, ni energy, ni nguvu ambayo anapata. Kwa hiyo aliwezi likampatia maafa yote kwa sababu lina jua. Kwa sababu jua lina ufahamu, lina akili na kila kitu. Lina roho, lina nafsi na mwili. Lakini albino anapopigwa na jua, ndugu zangu, anageuka kuwa mwekundu. Hata jinsi tunavyoona hata wazungu huku wanageuka kabisa kuwa wekundu, ngozi inachubuka kwa mfano, madoa madoa kwenye mwili, yani haoni vizuri kwa sababu ni ulemavu. Yaani hali isiyo ya kawaida, yaani sio hali ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo Loba hawezi kumtuma mtu wake aiza mwanaye aliye, yani amuingize, aiza sijui amtume aingie kwenye mwili ambao ni wa ulemavu wa kizalikio, kwamba aje akomboe dunia, aje akomboe taifa la watu weusi. Hilo haliwezekani. Ikiwa inaweza ikawezekana kwamba iwe hivyo, tayari atakuwa ameshalipinga neno lake, na hilo haliwezi likawezekana. Kwa hiyo Nuhu alikuwa mweusi, hakukuwa albino, hakukuwa mzungu. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 mstari wa kwanza inasema hivi: kisha Miriamu na Aruni walianza kumsema vibaya Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemhoa. Kwa hiyo Musa alioa mwanamke wa Ethiopia. Jambo hili kweli kweli liliwasumbua dada yake na Miriam na mkubwa wake ambaye ni Haruni. Lakini wengine watasema kwamba iliwachukiza kwa sababu Musa alioa mweusi wakati yeye ni mzungu. Huu ni uongo mtupu. Sio tatizo la rangi, aidha kwamba labda mke wake alikuwa mweusi. No, no. Miriam alikuwa mweusi, Haruni alikuwa mweusi, Musa alikuwa mweusi, na huyu mke wake alikuwa mweusi ambaye ni Mwethiopia pia. Wote walikuwa weusi. Tatizo sio hilo. Tatizo sio hilo. Hilo halikuwa tatizo. Lakini tatizo ni kwamba yani huyu mwanamke ambaye Musa alioa ni mwanamke ambaye alikuwa anaendelea sana kiroho. Na tena huyu mwanamke alikuwa na jukumu kubwa la kuongoza taifa, yani la kuongoza watu. Alipewa jukumu la kuongoza. Sasa moja kwa moja Miriamu akapatwa wivu. Sio kwa sababu kwamba labda alikuwa mweusi ndio maana alikasirika zama. No, sio hivyo. Ya, wanaosema hivyo wanasema hawajui wanachokisema. Kitabu cha Hesabu tayari wameshamteta Haruni na Miriamu wanamteta. Hesabu sura yake ya 12 mstari wa 9 hadi 10 nasema, hapo Mwenyezi Mungu akawaka hasira, japo ni Mwenyezi Mungu wa Biblia. Hapo Mwenyezi Mungu akawaka hasira dhidi yao, akaondoka akaenda zake. Wingu lilipoondoka juu ya hema la mkutano, Miriamu alionekana ana ukoma mweupe kama theluji. Haruni alipogeuka na kumtazama Miriamu, alishangaa kuona kuwa ameshakuwa na ukoma. Kwa hiyo Miriamu alikuwa ni mweusi. Maana ikiwa mweusi unapata ukoma tayari utaonekana. Lakini ikiwa wewe ni mzungu huwezi ukaonekana hivi hivi kwamba uko na ukoma. Kwa hiyo Miriamu alibadilika rangi ya ngozi aliyokuwa nayo ikabadilika. Hakuwa tena mweusi. Na moja kwa moja wakati alipoangalia nani Haruni akaona, hii imekuwa namna gani? Kwa hiyo moja kwa moja akawa najisi kwa sababu amepata rangi nyingine ambayo ni tofauti na nyeusi. Maana rangi hiyo ni laana, rangi hiyo ni kufuru, ni kitu cha kukataliwa. Sio mimi bali ni maandiko na ni ukweli wa asili. Ndio maana alitakiwa kutengwa, yani Miriam alitakiwa kutengwa katika jamii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu taifa la Luba halikutakiwa kujichanganya na rangi zingine. Ili mulielewe vizuri ndugu zangu. Maana hiyo rangi ni ya watoto wa malaika wa shetani. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, walipotembea na wanawake weusi, na kwenye mstari wa 4 kukazaliwa Wanefili ambao ni wazungu.
Wakatokea. Kwa hiyo Miriamu alipata rangi ya watoto wa shetani, ya malaika za shetani ndio namaanisha, ambayo ni rangi ya laana, ambayo ni rangi ambayo ni ya kufuru. Sasa mtakuja kusema kwamba wale wengine wanakuja kusema kwamba oh, Loba aza si Mungu kama Kristo anavyosema kwamba alimtuma mwanae sijui Kristo mzaliwa wa kwanza katika hiyo rangi, hizo rangi mzungu aza métis, mais ça c'est du n'importe quoi. Ça c'est du n'importe quoi. Eti kwamba alikuwa albino, sijui Nuhu alikuwa albino. No. Angalieni, si mnaona mzaliwa wa pili mweusi. Baadaye labda huyo hawawezi wakambadilisha baadaye. Haiwezekani, tumeshakuwa macho na mambo mengine na watu wanaendelea kuamka, kwa hiyo hawawezi watambadilisha namna gani? Kwa sababu ukweli huo hautatikisika tena. Yaani utaenda unatawala kwa kila mtu. Wakusikia tasikia, na yule ambaye Luba amemtayarishia pap atakubali. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 mstari wa 11 hadi 12 nasema, kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Mstari wa 12, nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa. Nasimama kwenye mkato halafu tunaingia ndani. Loba. Oh. Andiko hili hapa ndugu zangu linapenda kuonyesha kwamba kabla Miriamu hajapata huu ukoma hakuwa kama mfu, alikuwa vizuri, maana alikuwa bado mweusi. Sasa alipobadilishwa tu rangi tu nyingine, Haruni akasema kwamba ameshakuwa mfu, ni kama vile mtu ambaye amekufa. Mnajua nyote mfano wa Michael Jackson. Alikuwa mweusi, alikuwa vizuri, akaanza kubadilisha rangi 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 rangi, baadaye oh, alikufa na ugonjwa nani? No, alibadilisha rangi. Umekana, umetoa melanin, hauna nguvu tena, basi madonda aza mambo mengine utakufa, hata kansa ya mwili utapata, utakufa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa na dharau rangi yake nyeusi, kufikiri labda ni aibu, ni uchafu na mambo mengine. Mwisho wake nyote mnaujua ndivyo ulivyokuwa. Siwezi nikawasimulia mambo yote mnajua. Kwa hiyo Miriamu alipobadilika rangi, Haruni alielewa moja kwa moja kwamba huyu dada yangu huyu amekuwa kama mfu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba Eve ndiye mama wa wote walio hai. Yaani watu wote walio hai, Eve ndio mama yao. Kwa hiyo ikiwa Eve ni mama ya walio hai, yaani wale wengine wote ambao ni rangi zingine, yeye si mama yao. Ni kwa mujibu kwenye mafundisho haya ambayo tunayoyatoa. Kwa mafundisho ambayo tunatoa kwa siku ya leo, walio hai ni weusi. Ingawa kuna aina mbili za walio hai, lakini tunaongelea rangi nyeusi ni watu walio hai. Ndio maana Haruni alisema kwamba na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Hesabu sura yake ya 12 mstari wa 13 nasema, Musa akamlilia Mwenyezi Mungu akisema, na kusihi e Mungu umponye. Amponye kwa nini? Kwa sababu ni ugonjwa, kwa sababu ni ulemavu. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 mstari wa 15 nasema, kwa hiyo Miriamu, sikilizeni vizuri. Kwa hiyo Miriamu akafukuzwa nje ya kambi kwa muda wa siku 7. Watu hawakuanza tena safari hadi Miriamu aliporudishwa tena kambini. Yaani baada ya siku 7 akatakiwa sasa awekwe pamoja. Alitolewa nje. Kwa nini Miriamu aliwekwa nje ya kambi? Kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:2 nasema, na mmetisi aza mwanaharamu yeyote wala mzawa wake hadi kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati ule ule Miriamu alikuwa kama vita tayari ni mnefili, alikuwa tayari ameshakuwa mmetisi, alikuwa tayari ameshakuwa albino. Na wakati huu sheria ilikuwa bado iko katika kazi. Kwa hiyo ualbino ni ulemavu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 27 inasema, kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma.
Na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo Gehazi, ndugu zangu, alibadilika rangi akawa kufuru, yaani akageuzwa kuwa mzungu, akageuzwa kuwa albino, yeye akabadilisha rangi, yani nyeusi ikaenda kabisa, akabaki na rangi nyingine ambayo ni nyeupe. Ndivyo alivyogeuza historia ya rangi ya nani ya Daudi. Unaposoma Daudi wanasema alikuwa mzungu, alikuwa mweupe. Ni uongo mtupu. Sina haja kugusia Daudi kwa siku ya leo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Ndio hapa ambapo mtajua kwamba ni siri sasa, asili ya ualbino imetoka wapi. Kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 2 ambaye inasema watu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana, watoto wa Mungu waliwaona hao wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda wakawa wake zao. Na unapoenda kwenye mstari wa 4 wa Mwanzo sura ya 6 inasema malaika walifanya nini? Walioanguka walifanya nini? Walizaa na hao wanawake watoto ambao waliitwa Wanefili. Waliitwa Wanefili. Na hao wanawake ambao walizaliwa, walizaa, yani malaika za shetani walizaa nao ni wa mrengo wa Kaini, yani ni uzao wa Kaini. Ndipo mseto ukaingia, yani ndipo umetisi ukaingia, wazungu wakaingia. Mkipenda kuelewa ndugu zangu, wazungu aiza mzungu ni albino pia. Yes. Yeah. Mkipenda kuelewa mzungu ni albino. Yeah. Naposema mzungu, yani rangi zote za wazungu yani ni maalbino. Maana wana rangi moja. Yeah, msikilize vizuri. Yani albino wa Afrika ni mzungu aliye na muonekano wa mtu mweusi. Sijui kama inaeleweka. Ndio tofauti ambao upo. Maana hawa wazungu ambao ni maalbino wa huku Ulaya, Marekani na sehemu zingine zote mnajua, na wale maalbino ambao wako barani Afrika, utofauti ni muonekano tu. Yaani utofauti wa mzungu huko, albino mzungu huku na albino mzungu barani Afrika ni kwamba albino aliye barani Afrika yeye ni mzungu lakini aliye na muonekano wa mtu mweusi. Sasa mtajiuliza kwa nini sasa albino ambao wako barani Afrika miili yao ni dhaifu zaidi sana ukilinganisha na hawa maalbino ambao ni wazungu walio huku. Wao kuna baadhi ambao wanavumilia kidogo jua, miili yao sio kama maalbino ambao wako barani Afrika. Sasa inakuwa namna gani? Ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna kundi moja la malaika kama jinsi nilivyosema, la malaika wa shetani walioanguka naye na hawakuwa tena nafasi huko mbinguni kama maandiko unavyoyasoma ndivyo yanavyosema. Sasa baada tena ya kuanguka nao tena kundi nyingine ndogo ya hiyo kundi ambayo ilianguka nayo pia ikaja huko duniani. Siwezi nikasema mambo yote mnajua namna gani walivyo. Wakazaa, wakaanza kuzaa na wanawake, kukaanza kuzaliwa sasa hao wote ambao nimesema walianza kuzaliwa. Sasa kati ya, msikilize vizuri, kwa nini baadhi maalbino ambao ni wanaozaliwa barani Afrika wao yani miili yao ni dhaifu zaidi sana ukilinganisha na miili ya hao maalbino wengine ambao tuko nao huku wala sehemu zingine. Kwa nini? Kwa sababu kati ya hao wanawake ambao walitembea na hao malaika walioanguka wa shetani, kuna baadhi ya wanawake ambao damu zao zilikuwa zenye nguvu, ambao chembe zao zilikuwa zenye uwezo wa kutosha zaidi sana. Sasa mtoto ambaye aliyekuwa akitoka akizaliwa kwa hao wanawake wa aina hiyo, sijui kama inaeleweka, mtoto huyo alikuwa na mwonekano zaidi sana wa mtu mweusi, lakini kwa sababu ni mtoto wa malaika wa shetani, lazima rangi yake itakuwa ni nyeupe, yani anakuwa mzungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wale waliozaliwa weupe zaidi sana, ambao unapoangalia hata pua zao haziko sawasawa na wale maalbino ambao wako barani Afrika, ni kwa sababu mama zao huko nguvu zao aiza nani, chembe zao aiza nguvu zao hazikukuwa za kutosha zaidi sana kulinganisha na wale wengine ambao wanazaliwa lakini wana kama vile morfolojia kidogo ya mtu mweusi. Yani tuseme kwamba yani nguvu, uweza ambao wa malaika za shetani ulikuwa nguvu zaidi sana kuliko hao wengine wanawake ambao chembe zao zilikuwa na nguvu zaidi sana. Ndio maana hata wazungu utawaona kuna baadhi ambao yani hawana hata hizi pua zetu no, yani Ni hivyo, yaani utofauti. Kwa hiyo mpate kuelewa hivyo kwamba hiyo inatokana na wanawake ambao walizaa nao, ambao wakati huu wao nguvu zao haziko, yani damu zao hazikuwa na nguvu sana kuliko wanawake wengine. Nafikiri hilo linatakiwa kueleweka. Sasa kama jinsi nilivyosema, albino ambao wanapatikana barani Afrika ni wazungu walio na mwonekano wa watu weusi. Yes. Kwa hiyo mkiulizwa kwamba albino ni nani, albino si mtu mweusi. Albino ni mzungu, lakini wakati anapozaliwa huko barani Afrika na ni mzungu ambaye amezaliwa barani Afrika, lakini ana mwonekano wa mtu mweusi. Huu ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo kitendo cha albino, aiza albino ambaye anapatikana barani Afrika kuzaliwa na rangi nyeupe na kuwa na muonekano wa mtu mweusi, ndio maana wanachukuliwa zaidi sana barani Afrika kama kitu cha kukataliwa. Sijui kama inaeleweka. Kwa sababu tatizo sio tu kwamba muonekano wao, kwamba rangi yao, no, bali kuna kitu cha kiroho nyuma yao. Yaani kuna mambo ya kiroho nyuma ambayo yanacheza huko nyuma. Ndio maana watu wanaangalia, wanaona kama vile no, no, ishi hapana, sio hivi. Sasa mtajiuliza sasa kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini wao yani miili yao sio smart sana kama gisi wengine wazungu ambao wako huko na kuna kitu ambacho tutawaambia, tutawaonyesha kitu fulani. Tuchukue mfano kwamba albino ambao wako nyumbani kwetu barani Afrika, tumchukue kwamba yuko mweupe kama gisi alivyo, lakini hana tatizo lolote. Kwa mfano hana tatizo la macho, macho anaona tu vizuri kama wazungu wengine ambao mnajua. Asiwe na madoadoa kwenye ngozi, yani awe na ngozi yake tu nyeupe. Jua halina shida zaidi sana kwake, alimsumbua, yani ni kama vile wazungu wengine ambao jua linaweza kapiga lakini anavumilia. Bo. Awe na nywele ambayo ni nzuri tu, ambazo ziko tu vizuri, yuko fresh, yuko smart kwa hiyo hali. Hivi mnajua uharibifu gani? Aidha uharibifu upi ungelifanyika barani Afrika? Ndugu zangu hamjui. Yaani Afrika ingejaa na wametisi kama mjui. Afrika, bara la Afrika lingejaa yani na wametisi. Maana uzuri wao ungeonekana, yani ungetamanisha watu wengine wangesema u. Yani Afrika ingegeuka nchi ya nani? Ya wametisi. Ili mupate kujua huu ndio ukweli wa asili. Lakini kwa sababu wana muonekano wa mtu mweusi, ndio maana maumbile pia iliwapa kisogo. Ndio maana jua pia halipendi uwepo wao. Hii nasema sio kwamba niko hapo kwa ajili, huu ndio ukweli ambao upo. Jua halipendi, ndio maana linawasumbua, ndio maana linawaumiza, kwa sababu haliwajui. Hawana nani, hawana melanini. Ingekuwa kwamba wao wana melanini wasingelikuwa na matatizo, lakini hata jua nao pia halipendi, kwa sababu lina ufahamu, lina akili na kila kitu. Kwa hiyo hao wanapokuja kuandika kwamba oh, sijui Nuhu alikuwa albino, oh, mnajua ni kufuru ya namna gani ambao wanayofanya? Ni kufuru ndugu zangu. Kwa hiyo kwenu nyinyi wanawake wote na kwenu nyinyi wanaume wote mnaojichubua ngozi, aibu kwenu. Narudilia, kwenu nyinyi wanaume na wanawake mnaojichubua ngozi ya miili yenu, aibu kwenu, aibu kwenu, kwa sababu hamjui mambo ya kiroho na hamjui namna gani mnavyofanya mambo ya kufuru. Unapobadilisha rangi ya ngozi yako, umepoteza asili yako, ulishakuwa nefili, umeshakuwa kufuru mbele ya lugha. Kufuru, haujulikani. Wewe ni mnefili moja kwa moja.
Kwa sababu hamjui asili yenu, hamjui. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kwanza kuelewa na mjue asili yenu, mjue utambulisho wenu, mjue historia yenu. Maana ukijua haya mambo yote, mambo mengine hamtayafanya. Wanawake na nywele bandia mkichwa, aibu. Napenda kumalizia kusema kwamba naamini kwamba labda haya mafundisho ambayo tumesema ili kuonyesha ukweli, aza hii video ambayo mmeiona, nimesema kwamba haina lengo la kushusha rangi fulani na kupandisha rangi nyingine, hapana. Bali lengo ni kurejesha utaratibu, kurejesha ukweli kama jinsi ulivyokuwa hapo awali na kama jinsi ulivyo wakati wowote. Na nyote ambao mumeangalia video hii, huenda wewe ni albino, huenda wewe ni metisi, huenda wewe ni mzungu, na kwamba labda haya tunayoyaongea hapa, tuliyoyaongea, labda yamekuumiza. Hauna haja ya kuumizwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu unabii uliongelewa zaidi sana kuhusiana na haya mambo, kwamba kuna mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye atakuja, ambaye ndiye msafishaji anayesafisha. Kwa hiyo anao uwezo wa kukusafisha wewe, uwe albino, uwe mzungu, uwe metisi, ukikubali kweli ya Luba na kuweka kila kitu sambamba kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa neno, kwa mujibu wa Luba. Mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye tuko naye, ana uwezo wa kukuunganisha, anakuunganisha na unakuwa taifa moja na watu weusi ambao wanakubali pia ukweli wa Luba. Na nyinyi weusi wengine wote ambao hamkubali kweli hii ya Luba, aibu kwenu, na nyinyi pia ni wanefili. Yeah, na nyinyi pia ni wanefili. Yes. Nanyi pia ni wanefili. Na kwa wale ndugu zangu ambao bado wangali na mashaka, endeleeni kuchunguza. Muombe Mungu awangazie, awaonyeshe ukweli ambao upo. Ndugu zangu nyote ambao mnakubali kweli hii, msiogope. Msiwe na wasiwasi. Luba yuko pamoja nanyi. Maana huu ukweli ni ukweli ambao ni wa asili, ambao hakuna mwanadamu, hakuna nguvu, hata shetani, hakuna yeyote awezaye kufunga na kuzuia ukweli usiongelewe. Ukweli utakuwa ukweli, utabaki kuwa ukweli, na hakuna nguvu yoyote na hakuna nguvu tuseme ambayo inaweza ikazuia hili. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasumbuliwa na familia zenu, sikiliza vizuri. Imani ni la mtu binafsi. Huwezi ukaenda na ndugu yako. Le salut est personnel, yani wokovu ni wa kibinafsi. Usiache ukweli kwa sababu unasikia labda mama atajisikia vibaya, labda baba atajisikia vibaya, aidha sijui kaka atajisikia vibaya. No, no. Ujue kwamba wokovu hamwendi wawili, ni mtu mmoja. Ikiwa umeshaona ukweli, fuatilia kweli. Ikiwa ungali na mashaka, chunguza, endelea kuchunguza, omba Mungu wako kama jinsi unavyojua akuongoze, akuonyeshe. Mimi nasema kila wakati, msio wabishi kwa wale wengine ambao hawajakubali, bali angalieni vizuri, muamini, muelewe kile ambacho kipo. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo sio muda tena wa kulumbana, sio muda tena wa kuwa na hibu, wa kutangaza hii kweli, kuambia watu ukweli. Hata kama ni nani, mwambie ukweli, usiogope. Sema uko na kweli na ni kweli. Yes. Uamini kile ambacho unachoamini kwa sababu ni ukweli ambao kila mtu anausikia na unabadilisha. Kwa nini uwe na woga wakati unajua kwamba ukweli ambao uko nayo ni kweli? Kwa nini unaogopa kuambia watu wengine huu ukweli, kuambia kwamba ukweli upo? Zulula 100, Zulula san, mzaliwa wa pili baada ya Kristo. Oh, aende kule sijui sio tu. Kwa sababu ya nini? Wanategemea tu. Wanaposikia kwamba mkombozi ni mweusi, hawawezi wakakubali.
Lazima awe mzungu. Hiyo inaweza ikaeleweka. Lakini mkombozi mweusi, huyu ni antikristi, mpinga Kristo, ni watu wa mapepo, ni watu wa majini. No, sio hivyo. Ni kama vile sijui weusi wamefungwa hapa, wamefungwa. Yeye anakuja kama vile mkombozi, anakuja kufungua. Tokeni, ondokeni, ondokeni. Anakuja kumwangalia, hapana, wewe hauwezi kutuokoa. No, no, no. Tena wanajifungia, wewe tufungie tu. Tunasubiri labda wazungu wenyewe watakuja kuturuhusu.